In school ethos, it's not all about the chalk and the chalkboard, the pen and the book. Life is very precious. God has given us life. We need to preserve it, to protect it, and to make sure we take care of it. As a result of that, today we have special guests who will be taking us through how we can preserve our lives during the emergencies before you are taken to the hospital. Is that point clear? It's all about first aid, and we will going to be learning different skills. It's not all about learning. What is more important is practicing it, whether at school or workplace or at home. So we have decided to bring very educated, skilled personnel who will going to be helping us on different ways of taking care of our lives during the emergencies before we are shifted to the hospital. I will start introducing our guest speaker, Mr. Ahmed Ishaq. And he is the head of first aid within Kisauni. And he is with St. John's, and you know what St. John's do, isn't it? You don't know. We're going to hear about it today. And he is accompanied by Mr. Otieno, who is also a first aider.
Good afternoon. I'm fine, and how are you? Okay, thank you for welcoming. For welcoming me. Sasa kama mnavyonijua mimi, kama mnavyonijua Sir Ahmed, natokea St. John's Ambulance. Niko hapa leo kwa ajili yenu, mambo na first aid. Mambo na Are you ready? Okay, sawa sawa. Sasa nataka tuanze na hiyo session yetu ya first aid. Ai, sawa, haina shida. Nikisema wewe unasema wa, si kila kitu, si sawa? Haya. Tukianza na hiyo session ya first aid, kama alivyosema mwenzangu, first aid. Sasa nataka muniambie first aid. First aid ni nini?
First aid is the first thing that you must, is the first emergency to do before taking to the hospital.
It's a thing that makes your injuries fast to recover.
Okay, clap for him. Okay. First aid is the first emergency given to a casualty who has fallen or suddenly or injured. Si sawa? It's the first treatment. It's the first treatment given to a casualty who has injured before taken to hospital. Are you understood? Are you understood? It's the first emergency. It's the first emergency given to a casualty who has injured before taken to a hospital. Nataka tuje tuangalie, sasa tuangalie the casualty. Who is the casualty? Who is casualty? Who is casualty?
It's a person who been injured.
Okay. Thank you. Okay, thank you. Right. Si sawa? Kwa hiyo huduma ya kwanza inapeanwa kwa yule ambaye ameumia, si sawa? Haya. Sasa nataka tuje tuangalie umuhimu wa first aid. Importance of first aid. Importance of first aid.
First aid is the first emergency that when you are injured, Instead of you are taken to the hospital, you will be carried to the hospital. Thank you. I appreciate it.
Okay, haya sawa. Thank you. Thank you. Thank you. Umuhimu wa kwanza wa first aid. The importance of first aid: first, save life. Save, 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 save life. Na ya pili, to promote recovery. To promote, to promote. Na ya tatu, to prevent the condition become worsening. Sasa pia nataka tuendelee na the responsibilities of first aiders. The responsibilities of first aiders. Okay, for example, leo tumetrain na jana kuna wengine watakuwa okay, we are all the good first aiders hapa. Sasa nataka ujue majukumu yako ni yapi kama first aiders. Si sawa? The responsibilities yako kama first aiders from today in your school ni gani? Si sawa? Haya, the first responsibility kama first aiders yako, kuna mtu yote ambaye anaweza kuniambia majukumu ya first aiders ni yapi? Who can try? The responsibilities. The responsibilities. Come, come.
The responsibilities of first aiders are to keep people safe from danger.
Thank you, Ahmad. Clap for him. Okay.
My name is Abanur and I am in grade 5. First aiders is responsibilities to help people who are injured.
Okay, thank you, Abanur, for your answer. Good. Haya, wa mwisho? Haya, from girls sasa. Hapo hapo.
My name is Kautar and I'm in grade 4. The first aider's responsibilities is to help people or take care of the people who are injured.
Okay, thank you, Kautar. Thank you, Kautar. Yes. Wa mwisho?
My name is Ahmed. I'm in grade 6. My answer is to help an injured person before taking to the hospital.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Haya, first aiders responsibilities. Si sawa? Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza, confidence yourself. Si sawa? Confidence. Do you know confidence? Kujiamini. Huwezi kwenda ku attend the casualties without kujiamini. Si sawa? Usipojiamini, by the way, ndio sasa turejea pale pale. Mtu amekatika na kijembe in your class, unachukua masala unampaka, ambayo ni mbaya. Hiyo ni kukosa kujiamini. Si sawa? Confidence of yourself. Confidence of yourself. The first aider's responsibility. The first one is confidence of yourself. Si sawa? Tumeelewana? Haya. The second one, the second one. Second one, the second one ya first aiders responsibilities. Make sure you have an first aiders kit, first aid kit. Make sure you have full first aid kit. Do you know first aid kit? Do you know first aid kit? What is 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 first aid kit? Yes, come here. Oh, njoo, njoo, njoo.
My name is Shiru Aburhan. I'm in grade 6. What is a first aid? A first aid kit is a box whereby it have all the materials needed to heal someone.
Okay, thank you. Clap for him. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tumesikia? Tumesikia? Haya, good. Ya tatu, to maintain, to build and maintain trust to your casualty. To build and maintain trust for your casualty. Kujenga uaminifu. Si sawa? Anakuja kwamba mimi nilikatika sijui wapi, nilikatika, ushaona? Maintain and build trust for your casualty. Si sawa? Tumeelewana? Haya. Sasa tutakuja kuangalia sasa, we're going for the demonstration because of time. Tunakuwa kwa demonstration.
Sasa naomba kila mmoja, si sawa? Look at me, look at me. Hello, hello, can you hear me? Si sawa? Hello, hello, can you hear me? Hello, hello, can you hear me? Hello, hello, can you hear me? Then you turn your neighbors. Sawa. This is my neighbor. Unaambia, hello, hello, can you hear me? Hello, can you hear me? Hello, can you hear me? Mwalimu chagua, who is good? Anyone? Vua viatu, panda hapa juu. Kichwa kile huku. Kichwa kile huku. Geuka. Turn, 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 turn. Good. You see, then this is my casualty. Si sawa? This is my casualty. Nimetumia njia ya kwanza ili kwa nisikilize kama is this breathing, sawa? Wakati tuna check for breathing, si sawa? Unafaa uangalie breathing kwa dakika ngapi? Unafaa uangalie breathing kwa sekunde 10. Only 10 seconds. Si sawa? Only 10 seconds. Kwa sekunde 10 uangalie hiyo breathing. Na wakati unaangalia breathing lazima ucheck for the chest pumps, kupump, si sawa? Si unaangalia breathing huku unaangalia kwa another, si sawa? Wakati una check for breathing uangalie kwa kifua kama anapumua, si sawa? You do like this kama anapumua, si sawa? Kwa sekunde 10. Tumeelewana? Baada ya hapo tunakuja kuangalia pulse. What is pulse? What is pulse? What is pulse? Yes? What is pulse? Eh? What is pulse? Who can come and tell me what is pulse? Come, come, come.
My name is Abanur. I am in grade 5 and pulse is CPR.
Okay, thank you, Banur. Thank you. Yeah. Thank you, thank you, clap for him. Mwingine, you can try what is pulse? Pulse.
The pumping of the blood on the veins.
Mshipa? Mshipa? Haya. Sasa nataka tuangalie. Wakati ukishaangalia usha check for breathing. Sasa twaja kuangalia kwa mshipa yake ya kupitishia pumzi na damu. Kuna pulse, kama wewe first aiders nataka uzijue pulse 4. Si sawa? 4 pulse. Si sawa? 4 pulse. Si sawa? Nataka nikitoka hapa at the end of the session make sure unaniambia one of the pulse. Na kila mmoja nikikuappoint unaniambia. Si sawa? Haya. Nataka tuanze pulse ya kwanza tunaita radial pulse. Radial pulse. Radial pulse. Haya, shika radial pulse. Shika radial pulse. Shika kila mmoja. Radial pulse. Haya, shika radial pulse. Good. Haya, hiyo ni radial pulse. Sawa, radial pulse. Ya pili. Ya pili, shika carotid pulse. Carotid pulse. Neck for the neck. Carotid pulse. Carotid pulse. Carotid pulse. From the neck. Eh? Ya tatu, brachial pulse. Brachial pulse. Brachial pulse. Brachial pulse. Is it breathe? Is it? Hausikii? Do you feel? Kama inapiga? Eh? Nani anasikia? Eh? Nani anasikia? Unasikia? Haya, that's the exam. Si sawa? Haya, hiyo ya nne. For today wacha tuangalie only three. Only three, si sawa? Only three pulse. Si sawa? Haya. Sasa we come for our casualties. Nataka we wa haya, sasa Casualties wako, for example, ndio huyu amelala, umekuja kuangalia breathing zake ziko absent. Umeangalia only for 10 seconds iko absent. Na pulse pia ni 10 seconds. Si sawa? Pulse ni 10 seconds. Na nataka kuambia, ukipata casualty ambao hana fahamu, tafadhali unaangalia casualty, unaangalia pulse yake kwa carotid pulse, kwa neck. Si sawa? Kwa yule ambaye kidogo anakuelewa fahamu kidogo kidogo yaongeongea, angalia kwa radial pulse. Si sawa? Radial pulse. Si sawa? Sasa tuko na casualties wetu hapa, her breathing wala pulse zake hazifanyi na pia her breathing. Si sawa? Ukipata casualty pulse hazifanyi, hazipigi na hapumui, what do you do? Next is CPR. Unampatia the compression pulmonary resuscitation. Si sawa? Pulmonary resuscitation. So I'll go to demonstrate na muangalie. Baada ya hapo I will call for one girl and one boy akuje a demonstrate. Si sawa? I'll demonstrate. Si sawa? This is my casualties. Si sawa? Kama alivyoongea mwalimu amesema the first, the casualty management, mpangilio wa casualty, lazima ujiandae kwenda kutibu casualties wako. Si sawa? Kitu cha kwanza, what do you do? Check for danger. Introduce yourself and check for danger. Si sawa? And check for response and shout for help. Check open airway, check for breathing and check for pulse. Si sawa? So the first thing I'll come to my casualties. This is my casualties. Nimeamua hapo kwa gate. What is your name?
Salahuddin.
Salahuddin. Salahuddin, tumeamua Salahuddin hapo kwa gate alianguka akawa amecollapse. Hapumui wala pulse zake hazipigi. So kaamua okay, kama mwalimu kuna first aiders pale kwa ni student, for example kama student wetu mmoja hapa kaitwa aenda kumsaidia. But unfortunately mwalimu kidogo kwa sababu hatuna damu leo, tutaonyesha tu juu juu, si sawa? I come for the casualty wetu. Cha kwanza na introduce myself. Okay, I'm a first aider. Si sawa? Then naangalia kama kuna hatari yoyote kwa ile hapo nani? Salahuddin ameangukia. Je, kuna hatari yoyote? Kama hakuna hatari yoyote, hata pia kiti itakuwa ni hatari. Huwezi kuattend the casualty kama kuna hatari, kwa sababu safety inaanza kwako wewe ndio ufikie mgonjwa. Tumeelewana? Si sawa? Na pia kuna cross infection. Huwezi kuattend the casualty pale nje kuna mambo na yaitwaje gloves, kuna vijembe, hapana, kwa sababu pia uta cross infection. Tumeelewana? So the first thing una check for danger. Kama hakuna hatari yoyote unakuja kwa Salahuddin wako, Salahuddin, can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Open your eyes, open your eyes. Salahuddin hasikii kwa sababu hasikii. Then unakuja confirm kama hasikii kweli, kama kweli hasikii, una open airway. Si sawa? Una open airway. Kuna njia mbili za open airway. Hiyo kidogo kidogo kwa kidogo nimepita, lakini nitakukumbushe. Kuna njia mbili za open airway. Si sawa? Wakati una open airway, kuna vile unatakana ufanye kwa casualty wako ku open airway yake, at least akuwe most comfortable position. Si sawa? Then I will show you. Si sawa? Kila mmoja ashike, fanya hivi. Fanya hivi. And this. And this. Haya. Hii hapa hii kwa cheekbone yako. Where's your cheekbone? Cheekbone. Cheekbone yako kidevu ije kwa hapa kidevu na ije hapa kwa bapa la uso, ekelea hapa. Ekelea hapa. Haya, open. Open. Only two fingers. Haya. Start, I start again. Haya, shikilia one. One, two. I'm going to open airway. I'm going to open airway. Haya, one, two. I open airway. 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 Haya, ya mwisho. Ya mwisho. One, one, two, two. One, two. I open airway. I open airway. Good. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salahuddin breathing is absent. Hapumui. Si sawa? Then naja kuangalia for the pulse. Salahuddin pulse kwa what is this pulse called?
What is this pulse called? Carotid pulse. I check for the carotid pulse for Salahuddin. 10 seconds. 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salahuddin carotid pulse is absent. Now I'm going to give the chest 30 chest compression. Si sawa? 30 chest compression. Kwa nini tunapatia 30 chest compression? Why? Who can tell me kwa nini tunapatia Salahuddin 30 chest compression? Kwa nini tunapatia the Salahuddin 30 chest compression? Stand up, stand up. Angalia kule. Introduce your name and your grade and give us answer.
My name is Fahima.
Grade?
I cannot see.
Hujui?
I'm shy.
Yes, mwingine? Huwa yakuja come.
My name is Yusuf Omar.
Yes.
And I'm in grade 4. You put in the carotid and you check for 5 seconds if he is breathing.
Okay, thank you. Why are you going? Kwa nini tunapatia 30 chest compression? Salahuddin, kwa nini tunampatia compression? Yes. Sasa wale ambao hawajajibu wale wakuje. Wale ambao hawajajibu. Ah, sawa. Karibu sana.
My name is Minhaj. I am in grade 3. It's to make us feel he's alive or he's fainted.
Okay, thank you. Ni rai Abu Rashid. Eh? On Minhaj. Okay, Minhaj. Thank you for your answer. Clap for him. Minhaj crack. Kwa sababu okay, for the shots. We want to the life supporting. Si sawa? Ile breathing. Si sawa? Haya. 30 chest compression kama nilivyosema, kwa sababu hatuna mannequin ile dummy ya mdoli, na kwa CPR na kwa mtu ambaye hana breathing. Kwa hiyo tukipatia huyu mtu tutakuwa tutamuua, au sio? So tutaelezea, but next time nitakuja na mdoli, then I will explain more about that hizo mambo na compression ili ujue, si sawa? Sasa Salahuddin alikuwa hana pulse, hana breathing, tukampatia compression and two rescue breathing, hiyo kiss of life or two ni kiss of life, two kiss of life ama two rescue breath, kumpatia pumzi mara mbili kwa pua na mdomo, si sawa? Sasa Salahuddin mfano ukishampatia hiyo 30 chest compression and two rescue breathing, akainusha akata ile kama ameinuka, kama uhai wake, kama ile tayari, kama ile okay is life. What do you do? Utamfanyia nini? Huwezi kumwachilia alale vile vile. The first thing kitu utakachomfanyia, utamfanyia tafadhali, lazima umweke recovery position ili a maintain open, ili a maintain airway yake izidi kuwa more comfortable, si sawa? A recovery position, si sawa? Sasa nataka tuangalie the recovery position. Recovery position ni nini? What's the recovery position? Ni hali ya kumpatia mgonjwa wako ili azidi kupumua, ili apate kuwa ni kwa awe kupumua in a comfortable way, si sawa? Haya, recovery position. Recovery position, kuna njia ambazo utafanya ili yeye aweze zaidi kujua kuweza kupumua, si sawa? Ambazo kuna njia nne kama first aiders unafaa uzijue utumie, si sawa? Njia ya kwanza kama first aiders. Haya, look at me. Njia ya kwanza kama first aiders, look at me. The first, njia ya kwanza. Haya, sema salute, salute, pillow, pivot and rest in peace. Eh? Haya. Haya. Haya, everyone, salute. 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 Pillow. Pillow.
Pillow. Pillow. Salute. Salute. Pillow. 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 Pivot. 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 Rest in peace. Rest in peace. Breathing disorders. Magonjwa ambayo yanasababishwa nini? Kutopumua vizuri. Haya. Wangapi ambao tunajua asthma? Asthma. What is asthma? What is asthma? What is asthma? Yes, what is asthma? Yes, pumu. Ni pumu. Haya, asthma ni pumu. Sawa? Asthma ni pumu. Sasa wakati mtu ako na pumu, kwanza nataka mniambie dalili za mtu ambaye ako na pumu ni gani? Who can tell me? Who can tell us? Dalili za mtu ambaye ako na pumu gani?
My name is Mohamed Amin. I'm in grade 5. Dalili hiyo, huyo mtu kama ana pumu hafai kukaa karibu na vumbi.
Okay, thank you, clap for him. Amesema kama kuna pumu hafai kukaa karibu na vumbi. Hizo ni sababu, si sawa? Dalili. Okay, sign and symptoms za mtu kuna asthmatic ambaye utaka ujue, dalili ya kwanza ana wheezing sound, si sawa? Ana wheezing sound ile, mnajua wheezing sound? Si sawa? Mtu mwenye pumu, si sawa? Na kitu cha pili hawezi kuongea wala hawezi kubreathe, si sawa? Hawezi kuongea wala hawezi kubreathe. Sasa nataka tujue haya. Leo wewe ni first aider wa hii shule. Unaambia mwenzako kama ni Minhaj ako na pumu, utamsaidiaje? Minhaj ako na pumu, utamsaidiaje? Si sawa? Okay. Salahuddin. Okay, Salahuddin ako na pumu, si sawa? Mimi ni first aider wa shule sana ndo nimepiga kwamba Salahuddin ako na pumu. Sasa I want to help Salahuddin. Haya, we angalia leo kutaka tuangalie mtu ambaye ako na pumu, utamsaidiaje? First aiders. Utamsaidiaje? The first thing, si sawa? The first thing, haya, Salahuddin. Pretend. Si sawa? Okay. Nimeassume kama mimi ndo Salahuddin, nitakusaidia. Sasa mimi ndo Salahuddin, mimi ndo Salahuddin sana ndo kusaidia. Okay, naja Salahuddin, please, please, please. Fourth naomba kiti hapo nyuma. Haya, okay, Salahuddin, tafadhali utapoa, si sawa? Utapoa, utakuwa sawa. Utakuwa sawa, si sawa? Nitakusaidia, si sawa? I will help you, I will help you, I will help you. Naja, okay, please. Tafadhali njoo, kaa pole pole, kaa chini, kaa chini pole pole, kaa chini, si sawa? Kaa chini Salahuddin, si sawa? Nitakusaidia, nitakusaidia. Njia ya kwanza hiyo, si sawa? Mkalishe chini, si sawa? Kama kuna kiti ni sawa. Kama kuna blanket jamvi pia ni sawa. Lakini make sure anakaa in a half sitting position. Half sitting position. Na mikono aekelee mbele in tripod position. Si sawa? Mikono aekelee mbele. Si sawa? Like this, mikono anaekelea mbele hivi. Si sawa? Haya. Kila mmoja akae kwa tripod position nimuone. Tripod position. Tripod position. Ni kila mmoja akae kwa tripod position nimuone. Haya. Tripod position nikuone. Tripod position. Haya, okay. From now kila mtu ni casualty. So to assume everybody is a casualty. Haya, pretend. Haya, the first thing, pretend. Haya, twende wheezing sound, kila mmoja wheezing sound. Takusikia wheezing sound. Haya, haya, haya. Okay, enough, enough. Wewe saidia mtu hapo kabla hujamuuliza kama kuna any medication, sawa? Okay, in short, muulize, do you have any medication? Kwa sababu mtu wa pumu anatumia inhaler or Ventolin, si sawa? Unamuuliza, do you have any medication? Haya, now you are first aiders. Ask, do you have any medication? Twende. Do you have any medication? Auliza. Muulize, do you have any medication? Do you have any medication? Do you have any medication? Yes. Okay, hamjanielewa. Okay. We We. Nimesema sasa sote sasa ni first aiders, sote sasa ni casualties. Si sawa? Sema kile ninachokuuliza mimi. Si sawa? Haya, sit properly. Sit properly. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Sit properly. Sit properly. Haya, now kwa stage. Sasa nataka muni haya. Wewe first aiders. Haya, uliza. Do you have any medication? Do you have any medication? Or ask your friend, do you have any medication? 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 Okay, sawa, thanks. Ya tatu, okay, ya tatu. Try to tell kama you are casualties, unamuuliza, unamwambia okay, jaribu kupumua nje na ndani. Apumue, breathe in, breathe in, out, breathe in, out, breathe in. Kaa hivi, breathe in, out, breathe in, out, breathe in, out. Unamuuliza how do you feel now? Sasa unasikiaje? Unasikiaje? Bado. Kama bado, you repeat. Repeat. Breathe in, out, breathe in, out, breathe in, out. Haya. Sasa I start again, si sawa? I start again, muangalie mara mwisho. Then ukikosa, atakosa hapa leo hapati zawadi. Haya. Saladin is a casualty of asthmatic, si sawa? I'm a first aider, I want to help. Si sawa? Haya. Saladin, I pretend. Okay, I come for the Saladin. Okay, I'm a first aider, I'm here to help you. Si sawa? Haya, please come here. Pole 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 utapoa. Sawa? Try to kwa ile kureassure, comfort, maneno mazuri, si sawa? Okay, sawa, utapoa. Kachi utapoa. Utapoa. Please make sure Salahuddin ama your casualty anakaa kwa in a tripod position, mikono inashikilia magoti. Si sawa? Baada ya hapo the next step unamuuliza kama hakuna any medication. Do you have any medication? Maybe Salahuddin anatumia inhaler ama anatumia Ventolin. Si sawa? Unamuuliza kama anayo sawa, unampatia na anavuta. Kama pia dawa nazo nini unampatia. Si sawa? Kama hana dawa yoyote, ndio you come the next step, the last step unakuja kwa hii kumwambia I try to breathe in and out slowly for 10 minutes. For 10 minutes. Si sawa? Breathe in and out slowly. Breathe in, out. Breathe in, out. Breathe in, out. Breathe in, out. Unamuuliza, are you okay now? Kama uko sawa, unaweza kumchukua mpaka darasani ama kumwalimu kidogo aka relax, then akaendelea na masomo yake. Si sawa? Hiyo ndio jinsi ya kumsaidia mtu akona asthmatic attack. Si sawa? Sasa nitampisha mwenzangu pia kidogo aendelee na upande wa nyingine. Okay.
We. We. Wa. We. Sasa tutaenda kwa choking. Nani anajua choking? Yeah, come, come. Come. Pisheni, pisheni, pisheni. Waambie waite.
My name is Aisha and I am in grade 3. Choking is, for example, you have eat food, a lot of food, and then
Just right.
My name is Umaira Mohammed. I am in grade 4. Choking is like, for example, and then you eat a food and then ukapaliwa.
Haya, wa mwisho. Come. Anza jina lako na class, alafu tuambie choking yamaanisha.
My name is Munib Abdul Kader. I'm in grade 4, and choking is where the food, when you eat, for example, when you eat a food and it's stuck in your throat, And you start and you cannot breathe well. That is what choking is. Thank you.
Oui. Oui. Mmesikia mambo ya choking ni yo kusakama na chakula, si ndio? Dalili ya choke, sorry. Tutajuaje dalili ya choking kama mtu amesakama na chakula? Nani anaweza kucheka? Nani anataka kujaribu?
Yeah, you come behind and then you try to push.
Yeah.
You try to hit.
Oh yeah, oui. Najaribu kusema dalili gani mnaweza kujua kama mtu amechoke?
My name is Mumtaz. I'm in grade 3. You will know that person have choked by coughing.
Oui. Oui. Wa.
My name is Umi. I am in grade 4. It starts with she or he unable to breathe well.
Haya, makofi. Dalili ya pili ni yo hatapumua vizuri.
Okay. Because of time, sawa, because of time, si sawa? Because of time kidogo. Maswali ni mengi lakini muda hautoshi, si sawa? Haya. Dalili ya kwanza, si sawa? Dalili ya kwanza, gasping the neck. Mtu ambaye utajua kama mtu yoyote ambaye utajua kama amekuwa choking, ana gasping the neck, si sawa? Kwa sababu amesakamwa, si sawa? Gasping the neck, si sawa? Pili, hawezi kupumua wala hawezi kuongea, si sawa? Haya, sasa nataka yani leo ujue, je, mtu akisakamwa amekuwa choke utamsaidiaje? Kuna njia tano, si sawa? Njia ya kwanza, please, unamwambia ajue kukohoa, si sawa? Ajaribu kukohoa, akohoe, si sawa? Come, come, njoo wewe. Yes. What is your name? Ayub. Ha? Ayub. Ayub. Njoo tu. Angalia kama una. Okay. Haya, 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 haya. Okay, I have my friend Ayub ambaye sasa nitampiga kama is my demonstrator wa choking. Si sawa? Ili tujue, si sawa? So Ayub is choking. Si sawa? Nataka muangalie. Be very careful. Ambaye mambo na choking huwa hutokea kwenye sana sana kwenye madarasa yetu. Mtu amekula baki kalamu nini ikamsakama. So nataka tujue kumsaidia, si sawa? So Ayub is my casualties. Amesakamwa. Ndio nimeitwa mimi kama mwalimu ama labda mimi mwanafunzi wake nimsaidie. Si sawa? The first thing, angalia hapa, the first thing unaambia Ayub, Ayub try to cough, unaweza kukohoa. Kohoa, kohoa. Kohoa. Akishakohoa, maybe hata even a cough it can move out ile foreign object. Si sawa? Even it's a cough, it can remove out the foreign object. Si sawa? Kama haijatoka, unaomba Ayub, Ayub, I want to help you. Unampatia 5 back blows. 5 back blows. Unakuwa Ayubu, haya, si makonde, you take Ayubu like this. You bend Ayub. Njoo hivi. Njoo kwa breastbone hapa, si sawa? Hii nyingine unashika hapa, then unaekelea hapa kwa hii, unafinya kumpatia 1, kuonyesha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Yes. Thank you. Then sasa unamuuliza imetoka? Imetoka? Yes. Mtu akianguka mkono umeumia, utamsaidiaje? Utamsaidiaje? Mkono umeumia, utamsaidiaje? We have the dislocation. Si sawa? Now you want to find and treat for dislocation. The first step like this, first step like this.
Then the second, like this is called arm sling. Arm sling. This is called arm sling. Come, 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 come. Chukua. Njoo hapa kwangu. Come this. Come this. Haya, the first step. No. The first step. First step. Haya, the first step. Ingiza hapa hivi. Second step. Ile hivi. Haya, mfunge huko. Chini ya hii mkono hapa hivi. Weka mkono chini hapa, chini ya miguu, chini ya mguu. Chini ya mguu, chini ya mguu. Anaisha kichwa, kichwa, kichwa. Haya, na wewe mguu, mguu. Ngoja, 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 ngoja. Wait, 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 wait. Wewe mguu, mguu hivyo. Wewe unajua. Hivi, hivi, hivi. Hey. Haya. One, two, three, four, five. Meonyeshe. Twende naye, twende naye. Help, twende. Come, come, come. Come, come, come. Twende, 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 twende. Haya, help. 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 Help, help, help. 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 Haya, haya. The first one, afunga vifungo. Funga vifungo, funga vifungo. Funga vifungo. Haya, mwingine avue viatu, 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 pole pole, pole pole. Pole pole, pole pole. Haya, mwingine oshe mguu. Haya, ekelea hapa kwa nini? Miguu. Haya, tosha hapo, tosha. Mwingine fan, fan, fan. Fan, fan, fan. Pepe. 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 Fan, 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 fan. Pepe, pepe, pepe. Haya, miguu. Miguu hivi hivi. Ehe, like this. Si sawa? Try it up. Haya. Enough, go and sit. Thank you. Clap for yourself.
So we really appreciate. So after this, you are supposed to take back your chairs back to class.